Nasema kitu.
Ni ukweli jana mlienda kwa waganga?
Mlienda kwa mganga mwenda?
Tulienda kwa mganga.
Kwa yule mganga tena?
Tulienda kwa mganga mwingine.
Kwa nini hamkuenda kwa mganga wenu mkuu?
Kwa nini mkurudi kwa ule?
Ule mwingine mlikuwa mnasema anaitwa mganga mkuu.
Eh,
Kwa nini hamkuenda kwake?
tulienda tukapata hayuko.
We?
Na vitu zake za kazi?
Daktari, mbona unauliza nikiwa unajua?
I know everything. Najua kila kitu. Vitu zake za kazi?
Tulipata shrine imechomeka.
Zilikuwa zimechomwa. Daktari, ulifanya aje?
Mimi singeacha huyo.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in African. Guys, thank you, thank you for always coming back to watch my video, and may God bless you so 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 much. And guys, as you see today, it's a bright morning that God has given us, na tuko kwenye ile story moja tu ya Enzo ambaye tulikuwa tunaendeleza tukionyesha kwamba kila kitu kinaenda hivi na kila kitu kinakuwa hivi. Maana yake kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila mtu amepata haki yake. Yeah. Kazi yetu ni kuhakikisha kila mtu amepata haki yake, ukiwa hata wapi, ukiwa hata US, Kenya, Canada, UK, kazi yetu ni kusaidia watu. That is what we do. So leo niko na Daktari Ouma hapa na huyu msichana wetu, sijui niseme msichana wetu ama mwenye anaibanga. I don't know what I can say. So alikuwa ameita daktari and that's why we are here. Daktari akaniambia huyo, nikamwambia, alinipigia simu nikamwambia daktari, huyo msichana anasema nataka kupatana na wewe, so that's why we are here with Daktari Ouma na huyu msichana hapa Ann. Wacha tuambie kenye anahitaji, manake sisi we don't want to waste time. Daktari, acha nikupee hiyo kwa sababu wewe ndiye nataka kuongea na wewe, kila kitu tujue vile inaenda.
Yes. Mambo.
Poa sana daktari.
Yes, vile ulinipigia simu ukasema unataka kuniona, ikabidi sisi unajua tunatembea pamoja.
Daktari, naonekana kweli? Make sure nimeonekana.
Yes.
Na mimi nilikuita hapa daktari nikuombe msamaha kwa yale yote nimetenda,
Umefanya nini?
kwa yenye nilifanyia mzee wangu, na nikaona venye tulikuwa tu hapa last time, siwezi bishana na wewe. So nimekuja hapa nikuombe msamaha, unisamehe.
Unajua mimi sio mimi ukanikosea. Ulikosea mzee wako.
Sikatai, lakini kuna venye niliona siwezi bishana na wewe.
Kivipi?
Ndio sababu nikaamua mi stori za mamangu nimeachana nazo, zile mambo zote
Inamaanisha unajaribu kusema maneno ya uchawi umeachana naye.
nimeachana nayo. Nikaamua at least nikuje nikuombe msamaha juu nimeona nimekosea na siwezi endelea hivyo. Sasa nimekuja hapa nikiomba msamaha kwa makosa yangu na nimekubali makosa yangu.
Makosa yako ni gani kwanza?
Ni nini hiyo uliona ulikosea sana yenye sasa umeamua unitafute mimi daktari pamoja na Rizy P uombe msamaha?
Umefanya mtu akisema ninaomba msamaha kwa makosa yangu, lazima utuambie ni makosa gani umefanya.
Yeah, nilifanya hii gani na gani na gani nilifanya.
You cannot come utuambie unataka kusaidiwa, yani unataka unaomba msamaha na hujui msamaha ni ya nini.
Unaomba msamaha tu uachiwe na hujasema.
Hiyo ndio tuko hapa tunataka unini.
Unajua kuna wenye wanataka kusikia msamaha gani umejua kwamba ulitenda nini na nini na nini. Na imefikaje ndio ukaona kuja ombe msamaha? Shida gani umepitia hapo nyuma vile sasa ilikuwa?
Ya kwanza ni venye nilichukua mwanaume nikamleta kwa boma yangu, nikaamua yeye ni bwanangu. So hiyo nikaona ni makosa kubwa yenye nilikuwa nimetrustiwa na bwanangu kuleta mwanaume mwingine kwangu. Tena ikafika pahali mi nafuata mamangu na vitu zake, naenda kwa mchawi nikapeleka mpaka picha za huyu bwanangu. So nikifanya hiyo hesabu naona hiyo sio njia poa nilikuwa nimefuata. Ndio sababu nikasema acha nikutafute, at least hiyo makosa yote kuleta mwanamke kwa nyumba yangu tunashare.
Mwanamke ama mwanaume? Mtu mwanaume.
Mwanamke na mwanaume.
Oh, walikuwa wawili by the way.
Na uongee kwa sauti.
Wanakuja. Wanakuja. Sasa nikaona hiyo haikuwa rahisi, ilikuwa makosa kubwa.
Sasa ilikuwaje ndio sasa ukaona kama makosa yako sasa ulianza kuona makosa lini ndio ukaamua sasa uchange?
Kuanzia ile siku yenye tulitoka hapa.
Jana.
Nikaenda nikalala jana, nikaona kweli sikuwa nafanya poa. Kweli hiyo yenye nilikuwa ninafuata hiyo njia ya mamangu haikuwa poa. So nimeamua, nikaona we uko na nguvu, nikaamua wacha nikutafute unisaidie.
Sasa umenitafuta ombe msamaha, umenitafuta nikusaidie uache mambo za uchawi za mama zako penye alikuwa anakuingiza. Ama unataka nikusaidie urudiane na bwana yako ama unatakaje?
Mi kwanza nataka unisaidie niachane na mambo ya uchawi. Juu siwezi endelea nayo. Lazima niachane nayo. Na siwezi kaa hivyo na huwezi nisaidia siwezi endelea kaa hujanisaidia uniombee unitoe kwa hizo cut. Juu kuna kenye tulikuwa tumeahidi na huyo mganga.
Nini hiyo? Unajua saizi nafaa useme ukweli ndio usaidiwe.
Ukisema ukweli yako ndio inaweza kusaidia.
Saizi umekuja unataka nikusaidie, si ndio? Sasa lazima useme ukweli kwa kila kitu. Saizi lazima useme kila kitu yenye mlipanga. Yenye hata pia mimi kuna vitu zenye najua. Sasa wewe ndio unajua nataka mtu akitaka kusaidiwa.
Daktari yeye anaona kila kitu lakini anataka wewe
Unakujanga, yeah. Wewe mwenyewe ndio unajielezea zenye ulikuwa umeficha. Sasa ndio sasa unajua saizi ni kama unatoboa siri ambayo mlikuwa mnafanya na mamako. Sasa hizo siri zenye ulikuwa unajua mwenyewe ulifanya na mamako. Sema hapa zote hizo siri zako. Yeah.
So mimi ya kwanza nataka unitoe kwa hiyo cut. Juu kuingia huko lazima unaenda every month. Una renew.
Every month mlikuwa unaenda kwa mganga?
Mnaenda kwa mganga. At least nguvu zinakuwa mingi. Na kuna vitu mnaitishwa.
So ulikuwa unaenda every month, unaenda unaongezwa nguvu.
Na ukikosa kuenda lazima akutokelezee.
Sasa hii month walikuwa wamekuambia ufanye nini hii month yenye? Sasa mambo imebadilika. Juu umesema every month. Sasa inamaanisha hii month kuna kitu walikuambia upeleke. Kuna kafara yenye ulikuwa unataka utoe.
Sa kuna kafara zenye tulikuwa tunafanya zimekataa kufanyika, so nikaamua hii kitu niachane tu nayo. Juu sijui atatokea tena aniambie nifanye nini sasa. Akikukujia lazima ufanye kenye nataka.
Sasa hii month mlijaribu kufanya sacrifice iko ingiana.
Ilikataa.
Kwa sababu daktari alikuwa ashawaona, sasa ameanza mambo yenu. The moment amekuona hivi.
Hii ilikuwa ni gani hiyo yenye ilishindikana? Mlikuwa mna plan kufanya nini?
Hii yenye ilikataa ni yenye tulikuwa tuue ule kijana.
Mzee wako?
Mali yote ikuwe yetu.
Sasa mimi nikianza kusaidia mtu, ukifikiria kufanya kitu mbaya inakurudia. Ndio maana mimi nikianza kufanyia mtu kazi hata ufanye nini, nikianza kusaidia mtu hata ufanye nini huwezi saidika. Ndio maana mkufaulu. Sasa umesema vile ulikuwa, sasa ndio ukaona.
Sasa nikaamua wacha nikutafute. At least unisaidie, uniombee, kila kitu irudi normal. Juu huwezi, kuna venye hata ukilala tu unasikia hizo vitu za mganga we zinakuriria tu kwa nini, kwa masikio. Yaani nikaa anakuhitaji, anakuita tu kwa hiyo shrine yake.
Na kitambo pia zilikuwa zinalia ama ilianza tu kutoka jana?
Ilianza kutoka jana, sijui ama ni venye hazikuwa sasa, hazikuenda venye alikuwa amepanga ama ni nini.
Na kitambo vile mlikuwa mnafanya ilikuwa inaendelea tu vizuri, ilikuwa tu mkifanya
Ilikuwa tu sawa. Juu kila kitu ilikuwa inaenda venye ameplan.
Ilikuwa wakwambia leta mtoto tuue, Mnaua mtoto, kila kitu inakuwa tu sawa.
Inaenda tu sawa.
Sasa kwa huyu kijana ndio ilikuwa na mambo.
Huyu kijana ndio ilikatana, au wengine walikuwa tu inaenda sawa tu kwake.
Huyu mzee wako. Hebu niambie, juu naona kama kuna watu mmeua watu wengi hapa. Watu wangapi mmeua?
Hapo nayo siwezi kumbuka. Ni wengi.
Lakini ukiangalia sasa zinaweza fika kama ngapi? Ukiangalia hata kama zinaweza fika kama ngapi?
Ile mwaka ka every month lazima uwe kila mtu. So ni wengi. Lazima utafute mtu mwenye ako na nyota, mtu mwenye ako na pesa. At least unaenda kwake.
Na wewe nani alikupeleka kwa hii kitu? Hujanielezea hiyo.
Ni mama.
Mwenye alikufunza hii barabara ya kwenda kwa mganga kutafuta watu na kuua.
Hii ni mamangu.
Alikuapproach aje ndio ukaingia huko ndani?
Ni ile mashida yenye tulikuwa nayo, ananiuliza, "We unafurahia venye tunakaanga nini?" Namwambia si vizuri, lakini utafanya nini? Ukimwambia stori za Mungu anakuambia zingine si Mungu, zingine lazima ujitafutie. Nikamuuliza tutafanya aje? Akaniambia kuna place yenye nitakupeleka, we kenye utapewa uko unatumia vizuri.
Na hii hata alikuwa anakuambia yeye alikuwa anaenda huko ama yeye kuna mwenye alimwambia?
Hiyo siwezi eleza, but ile confidence alikuwa nayo nikaa anajua hii kitu juu venye alikuwa na ananiambia yes, nikaa ashaienda ama kuna venye alikuwa ameambiwa yeye mwenyewe anipeleke.
Juu ni kama kuna kitu waliona kwako wakasema mwenye unaweza leta, Ukileta mtoto wako yeye ndio utapata usaidizi kutoka kwake.
Ni mimi ni mimi naweza tumika vizuri. So ni yeye alinifunza hizo vitu, akaniambia ukienda
Daktari, huyu mambo anasema ni ukweli?
Hebu fanya mkono yako.
Usikaa hapa tukieleza vitu hazinini. Anasema ukweli.
Anasema ukweli.
Na ako ready, anataka kuacha hiyo uchawi.
Ako ready.
Okay.
Ameamua.
Ameona haya hizi win over daktari.
Yaani ameona kila kitu yenye mama yake alikuwa anampeleka ni vitu tu.
Huwezi bishana na Mungu na binadamu. Uchawi hakuna siku nuru na giza zitakaribiana.
Wewe ushaona zinaingiana kweli?
Haziwezi.
Na nikuulize kwanza. Vile uko hapa, mwaka anajua umekuja hapa?
Mamangu ajui.
Ajui. Sasa huku mguzia hata kidogo vile mambo imekupeleka. Vile umeona usiku huku mwambia ukitoka leo.
Nilimwambia lakini una yeye kukubali haizi kubali. Ni mtu wa kukataa.
Sasa huku mwambia unakuja kwenda kuona daktari.
Sikumwambia, but nilimguzia nikamwambia yeye mimi siwezi kaa hivi. Akakataa. Akaniambia sasa unataka kufanya nini? Nikaona tutabishana tu bure na mzazi ni mzazi tu. So nikanyamaza tu.
Sasa ukatoka kama mama yako hajui akuje.
Hata hajui naenda wapi.
Na sasa akigundua?
Akigundua hii ni decision yangu yenye nimemake, juu siwezi endelea na hizo mambo zake za uchawi.
Na mnajua hiyo nyumba leo hamuendi kulala ndani.
Mi niko ready kurudisha kila kitu, daktari aniombee. At least maisha yangu irudi normal.
Sasa ndio nakuuliza. Mama yako saizi akijua, juu umesema mama yako ndiye alikupeleka huko, si ndio? Sasa hizi unafanya juu hizi vitu unafanya ndio bwana yako akurudie, mrudi na bwana yako, ama hizi unafanya mbona? Juu kuona naona kama wewe umeamua kuacha maneno ya uchawi.
Mi nimeamua tu kuiacha. Si bwana anirudie, but nimeamua tu nikuje uniombe, niachane na hizi vitu, ziniache tu.
Na mamako pia unaweza penda nimsaidie?
Pia yeye naweza taka umsaidie atoke kwa hiyo.
Mimi kwa kila kitu nitakusaidia.
Nitafurahia daktari.
Lakini Lazima kwanza tupate mali zenye ulikuwa nazo zote. Sawa? Lazima urudishe mali zake zote. Urudishe nyumba, urudishe magari. Uko ready kurudisha hizo vitu?
Niko ready daktari.
Uko ready kurudisha hizo vitu? Sasa inamaanisha mamako pia hajui kama unarudisha hizi vitu. Kila kitu yenye sasa hizi unafanya uko against mamako.
Yeah, nafanya juu ni decision yangu.
Umesema sasa kwa saizi umeamua kurudisha everything. Mimi niko ready kukusaidia. Na tena nitakusaidia sana.
Nisaidie daktari.
Unaona?
Nitakusaidia, nitasaidia. Ukisema unajua sasa mimi mama yako bado siwezi saidia mtu hajakubali.
Lazima akubali
Lazima unaona vile sasa wewe umekuja hivi ukanitafuta. Ukasema tukuje na Rizy P hapa tukae chini tuongee. Sasa mimi pia nitakusaidia tu wewe, mama yako pia tunamsaidia tu kama yeye ndiye anataka. Ama ni aje Rizy P? Unajua huwezi saidia mtu kama mtu hataki.
Ni kweli.
Juu saizi vitu unafanya mama yake hajui amekuja hapa. Na mama yake hajasema yeye hajaona vitu usiku.
Hajanielezea. Lakini kuna venye unaamka tu unasikiza ni kaa yeye mwenyewe hapati usingizi.
Lakini ni kujifanya anajifanya, but shida.
anajifanya. Unajua ako na ile pride, haezi ambiwa kitu. Yeye anajua ni yeye kusema. So haezi kuambia kenye inaendelea kwake.
Lakini vile ulimuona hata vile ulikuwa unamuongelesha.
Huko si kwake, huko ni kwa Enzo.
Huko sio kwake juu. Sasa huko hiyo nyumba leo watu watarudi huko kwa hiyo.
Yeye mwenyewe ako na wasiwasi.
Vile ulimuona.
Hata Hata akikaa tu ako na wasiwasi yake. So huwezi jua kaa na kujiwa na hizo vitu ama ameamua aje. Juu ni mtu mwenye huwezi uliza swali.
Oh, ukimuuliza swali anakuwa mkali.
Yeye anakuwa mkali kwako. Yeye anajua kenye anajua ndio anajua.
Kwa kila kitu itakuwa ni sawa. Kama niko na wewe everything itakusaidia na kila kitu itaenda vizuri. Unaona? Mambo yako na bwana yako pia tutamsaidia.
Ati Enzo alisema hakutaki.
Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo utafanya aje sasa? Kwa sababu hata kama umerepent yeye alisema hakutaki. Kwa sababu ulikuwa unataka kumuua.
Hakutrust.
Last time jana uliona kenye ulifanya. You wanted to kill him. Kama sio daktari aliingia on time mpaka mngekuwa mmemmaliza.
Mungemuua.
So hiyo utafanya aje? Kama umekuja kuomba msamaha ati kurepent ndio mrudiane, Enzo alikataa. Because hata saa hii vile tunaongea na wewe, daktari amemtuma aende kuconfirm mambo na visa yake, anarudi.
Ameenda kuconfirm anafaa arudi.
Mi
Mtu mwenye yuko.
Anafaa arudi leo leo.
Anarudi leo jioni.
Mi kenye nimeamua, either atanirudia ama hatutarudiana.
Si unaona kama yeye jana alisema vizuri mambo yako. Vile nilikuwa namuona alikuwa ameshaamua, alikuwa anataka mrudiane. Lakini sasa vile alifika jana Yeah, alikuwa ameamua.
Alikuwa ameamua kabisa, but you disappointed him.
Unaona? Vile aliona jana kama wewe umeenda kwa mganga, mlikuwa mnataka kummaliza. Alafu tena wewe pia ukatumwa ukakuja na vitu akufe. Unaona? Sasa mtu kama unajua huwezi wewe sema.
Unaita kijana wenyewe unaanza kumtrick tena ati oh, sijui utanipea pesa, mpaka anaamua anakwambia pia atakupea tena pesa kutoka kwa
Hata akakwambia kila kitu itakuwa kwa jina yako na jina yake. Alafu unaenda kumuita kwa
Really lost that man. He was a very serious man kuja kwako.
Sasa mi daktari, kenye nimeamua ni kurepent. Nimpatie vitu zake, nirudishe, maisha yangu iendelee. Nianze upya.
Sasa tunaona ungekubali hivi kitambo hizi mambo tungemalizana naye jana. Tungemalizana nayo jana. Juu naona Rizy P kitu imefanya amekuja kuamua. Nilikuwa nataka aseme kitu hajasema. Vile walirudi jana walijaribu tena kurudi kwa mganga.
Tena?
Yes.
What? And then?
Ilishindikana.
Ni ukweli?
Ni kweli.
Mbona huwezi sema
Oh, ndio maana alikuja hapa akisema nimeona hatuwezi bishana na wewe.
Walitoka hapa wakarudi kwa mganga tena.
Ai.
Mbona mrudi kwa mganga? Nimekuambia vizuri sana nikusaidie. Sema everything nikusaidie. Nikuulize swali. Nimekwambia Rizy P, unajua wewe nimemwambia vizuri. Kuna vitu nataka yeye mwenyewe ajieleze. Sitaki mimi mwenyewe nasema kitu.
Ni ukweli jana mlienda kwa waganga?
Mlienda kwa mganga mwenda?
Tulienda kwa mganga.
Kwa yule mganga tena?
Tulienda kwa mganga mwingine.
Kwa nini hamkuenda kwa mganga wenu mkuu?
Kwa nini hamkurudi kwa ule?
Ule mwingine mlikuwa mnasema anaitwa mganga mkuu. Kwa nini hamkuenda kwake?
Tulienda tukapata hayuko.
We?
Na vitu zake za kazi?
Daktari, mbona unauliza nikiwa unajua?
I know everything. Najua kila kitu. Vitu zake za kazi?
Tulipata shrine imechomeka.
Zilikuwa zimechomwa. Daktari, ulifanya aje?
Mimi singeacha huyo mtu. Singeachana na yeye.
Ulimdestroy vile ilivyo.
Nilimdestroy everything. Nikachoma hizo vitu zake za kazi, nikachoma hadi nyumba hiyo ya kazi. Yes. Juu hawa unajua mimi saizi nilikwambia vizuri, mimi naona everything. Nilishaona plan yao watu.
Unaona? Hata kuja yake hapa najua.
Ehe, tuambie.
Nilijua lazima atakuja.
So tulienda kwa mganga mwingine huko. Kuingia tu hivyo akatuuliza tunataka nini kwake. Tukamwambia tunataka kusaidiwa na yeye.
Nikuulize kitu. Alikubali naona kama vile mlikuwa tu mna step kuingia kwa mlango akaanza kubishana na nyinyi. Alikubali muingie kwa nyumba?
Hakukubali, ndio akatuuliza tunataka nini kwake. Kuenda kusema akasema tuende na tusirudi hapo. Tukamuuliza kwa nini.
Hata kungoja muelezee.
Akasema mwenye tunataka kupeleka hawezi bishana na yeye.
Mwenye mlikuwa mnapeleka sasa ni nani?
Sasa tulikuwa tunataka hiyo kesi ya kuua ule bwanangu bado iendelee na mali ikuwe yetu. Akatuambia tutoke na tusirudi hapo, tunataka kumuharibia kazi.
Daktari. Kwani mambo ilikuwaje?
Mimi najua everything.
So alienda akaona alifanya ilikuwa
Yes, ule alienda tu akaniona tu. Mimi unajua mimi nikifika pale lazima nilimstua tu kidogo. Lao alifika nikamstua.
Oh, wale walifika ulimshtua?
Eh, nilimstua ule. Ndio maana kwa mlango tu hivi. Ule ni mimi ndio nikatokea mara ya kwanza. Ah, sasa ndio walimwambia hawa hapo
Uwezani.
Yes. Sasa ndio wakamwambia haiwezekani. Nataka unipee vitu zenye umekuja nazo.
Ako na vitu?
Yeah.
Aha.
Nataka unipee vitu zenye uko nazo.
Ndio hizi daktari.
Fungua.
Na mbona ulikuwa unaziweka nyuma? Mbona ulikuwa unazi nini?
Nilikuwa nimeamua nitazileta tu.
Toa kila kitu.
Toa tu everything.
Daktari, hii ni nini ya gari?
Hii ni ya gari. Hii ni ya gari.
Guys, hebu kidogo.
Hii ni ya gari.
Ni ya gari ndio hii. Kumbe ni ukweli mwanaume alikuwa ameenda kuchukulia gari. Mpaka alikuwa analipa mdogo mdogo. Na hii ni?
Hii ni ya nyumba.
Oh, hii ni ya nyumba.
Hii ni ya nyumba.
Majina yenu ndio naona hapa.
Hizo kila kitu inasababisha.
Kama signature zao.
Yeah.
We, ni mbaya.
Sasa hizi sasa umeamua kurudisha everything.
Nimeamua.
Daktari, sasa vile Enzo ako busy leo, hizo vitu atazipokea aje?
Hizi vitu itabidi nitampea sister yake.
Sister yake anakuja.
Yes, sister yake anakuja. Nitampea sister yake ndio atabaki nayo juu Enzo, nataka tu Enzo anamaliza tu hivi, atapatana na sister yake.
Okay.
Yes, ndio Anaenda leo jioni.
Na umesema Enzo anaenda leo? Okay.
Amshughulikia aende leo jioni. Sasa lazima ataenda wataonana na sister yake. Yes. Sasa sister yake itakuwa vizuri, wataonana na sister yake. Sasa wewe ni vizuri umeamua kurudisha vitu kwa ile nyumba. Mamako anatoka kwa ile nyumba na hakuna kurudi kwa ile nyumba tena. Unasikia? Yes, hakuna kurudi kwa ile nyumba tena. Yeah. Sasa kitu tutafanya, nataka everything kama hizi vitu sijapeana.